Familia moja katika kijiji cha Ngutani, kata ndogo ya Kakululo, eneo la Mwingi Magharibi, inashinikiza uchunguzi wa haraka kuhusu mauaji ya mama na mwanaye wa kiume kutokana na mzozo wa ardhi. Familia hiyo inadai kuwa licha ya kuwa na ushahidi, hakuna mshukiwa aliyekamatwa. Familia hiyo imetoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Taifa kuhakikisha kuwa washukiwa wa mauaji hayo wamekamatwa na kushtakiwa.
Kwenye kikao na wanahabari, familia ya Patrick Musyoka inasema kwamba kwa miezi 2 iliyopita imepoteza jamaa wawili kutokana na mzozo wa ardhi.
Kwa miezi 2 peke yake nimepoteza mama watoto na kijana.
Wametulia mam, the only son wamekuja wakamchukua. Dad ni huyo ni msick, sisi tuko peke yetu.
Baba ambaye anatarajiwa kumzika mwanawe wa kiume amesema amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana ambao wanashuku walihusika katika kifo cha mwanawe.
Kuna mtu alikuwa ameanza kunithreaten kabla, baada ya kijana akaniambia mimi mkondo ni ule ule, so mi naona maisha yangu pia iko hatarini.
Familia hiyo sasa inahofia maisha yao na ina wasiwasi kuwa huenda ikakumbwa na vifo zaidi kutokana na mzozo huo wa ardhi iwapo waliotekeleza unyama huo hawatakamatwa. Aidha, familia hiyo imetoa wito wa uchunguzi wa haraka kuhusu mauaji hayo.
Huku watu wanakaa na uoga, hata hakuna mtu anataka kuingia kwa hii boma juu watu huko wanachinjwa na mwenye anachinja watu hajulikani.
Ile kitu naomba government ni kwamba wanisaidie kwanza kwa uchunguzi wa hao watu ni wakina nani.
Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.